Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Na sisi kama mashehe upande mwingine tunawakaribisha tena wasikizaji wetu wanaotufuatilia katika kipindi hichi cha Dini ya Haki. Leo kwa samahani kidogo hatuko na pasta ndani ya studio, na mada ya siku ya leo itakuwa ni mada ya dini, na atakayekuwa presenter wa siku ya leo wa mada ya dini si mwingine ila ni Ustadh Ishaq Sasaka kutoka Nuu, mkaazi wa Eastleigh. Kwa hivyo karibu sana, uwasalimie wasikilizaji na pia uweze kupresent mada, na tunaomba pia maswali kama kawaida ya siku ya leo yatoke ndani ya mada. Tumeonelea kuzungumzia mada ya dini, maana tumejua katika vipindi zilizopita ni kwamba watu bado hawajafahamu Uislamu, na ni muhimu zaidi wakifahamishwa zaidi Uislamu na kuufahamu na kujua Uislamu. Na tunapotembea katika dawa mitaani, kule katika mitaa, maswali mengi ambayo yanaibuka ni ya kutofahamu katika hii dini tukufu ya Kiislamu. Kwa wale ambao wametufuatilia kwa mitandao zetu za jamii wamekuta kwamba tumekuwa tukitembea dawa mitaani na tumekutana na wengi, na maswali mengi wanayouliza ni yale ambayo yanahusiana na Uislamu. Mtu anauliza kwa nini Waislamu mtu akifa mnachoma? Hayo ni maswali ambayo hiyo ni kutofahamu, kwa sababu tunavyojua na inavyoeleweka kabisa, Waislamu kwanza ndio watu wa kipekee ambao hawezi choma maiti. So kuna maswali mengi huwa yanaulizwa. Kuna wengine husema pia tunakamua maiti, tunakula ile nini ya maiti. Unajua kuna vituko vingi tu sana. Wengine wakisemaga Waislamu wakuli nguruwe kwa sababu hii nguruwe ilikula Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakisemaga Waislamu ni wauaji. So huwa kuna maneno mengi sana yanazungumziwa kuhusiana na Uislamu. Wengine wanasema oh, hawa Waislamu kama Ustadhi Sasaka. Unajua Ustadhi Sasaka ukikutana naye huwezi mfahamu kidogo, utadhani kwamba ni wolia wolia ya kule nini kule Garissa, lakini unasikia we Msomali umejulia wapi Kikamba? Ama unasikia akitokea Mkamba hivi kidogo anaongea Kikamba, anasema vipi, imekuwaje wewe unafuata dini ya Wasomali ama unafuata dini ya Waarabu? Haya ni mambo ambayo yanatokea na ni mambo ambayo tunakutana nao sana kule mitaani na katika vijiji vyetu. Wengi hawajaweza kumtambua ama kutambua dini tukufu ya Kiislamu, na ndiposa tukaonelea japo kuwa kwa uchache tuweze kuipresent hii mada tena na tena, maana mada ya dini ni pana sana. Kwa hivyo mimi namkaribisha mwalimu mweza Ustadhi Ishaq Sasaka aweze kutuelimisha siku ya leo.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahidun ahad alfaradu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani simwendee kiongozi wa umma, nabii wa Allah na mwisho wa mitume kwa viumbe vyote, Habibul Mustafa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sina budi kumshukuru Allah kujalia tena katika kipindi chetu cha Dini ya Haki katika idhaa iliyo tofauti, ambaye amiri wangu ameweka wazi kwamba ni bora tuwafundishe wanadamu kuhusu dini hii ya Uislamu, kwa sababu Uislamu ndiyo kioo cha Muislamu. Yaani Muislamu anafaa kuuvaa Uislamu, wasiokuwa Waislamu wakimwona Muislamu na utambua Uislamu kupitia Muislamu. Kiswahili hicho Mwirigi. Yaani Muislamu anafaa kuvaa Uislamu, wasiokuwa Waislamu wakimwona Muislamu anafahamu Uislamu kupitia Uislamu aliovaa, kwa sababu Uislamu ni pambo ambayo Mwenyezi Mungu ametupamba. Kisha Allah anatuuliza, na ni nani aliyekuwa mbora wa kupamba kuliko Allah tabaraka wa taala? Kwa hivyo ndio mbora wa kupamba na ametupamba Uislamu. Kwa hivyo Uislamu aliyotupamba inavaa mapambo haya yaonekana wasiokuwa Waislamu waupende Uislamu, si kuuchukia Uislamu.
Kwa hivyo mada ni nzuri, na mada hii ya dini ya haki au dini ya manabii na mitume ni hipi? Kwa sababu unapozungumzia Uislamu nazungumzia dini ya Adam. Nikizungumzia Uislamu nazungumzia dini ya Nuhu. Nikizungumzia Uislamu nazungumzia dini ya Nabii Isa ambaye ni Jesus the son of Mary. Nikizungumzia Uislamu nazungumzia dini ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani tutaangalia ni hipi dini ya manabii na mitume. Kwa hivyo wewe ambao unanisikiza pale nje katika redio yako unafuatilia kipindi kama hizi ambazo zinaendelea katika Radio Iqraa, unamfuata mtume yupi? Na huyo mtume baada ya kumfuata utasikiza, je, katika vitabu ametajwa alikuwa dini gani? Kisha ujiangalie ile imani ambaye niko naye ndio imani ambaye hiyo nabii ametajwa alikuwa naye. Kisha utaangalia kama hauko sawa, itabidi ufuate hao manabii. Kama uko sawa, ubakie pale pale. Kwa hivyo ni dini ya manabii na mitume ni hipi? Kwa mujibu wa Uislamu, Mwenyezi Mungu swali hili ashajibu kwa miaka ya kitambo sana. Katika Qur'an 42 aya yake ni ya 13. Kuna maneno ambaye pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza, na leo hii aya ndio itakuwa kichwa cha habari kuhusu mada yetu. Ipi dini ya manabii na mitume?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Amekupeni sheria dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe na tuliohusia Ibrahimu, Musa na Isa.
Aha. Ndiyo. Anaambiwa, twende polepole, anaambiwa tumekuhusia. Ina maana amepatiwa dini ile ile ama sheria ile ile aliyopatiwa nabii nani?
Nuhu.
Hii dini anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba dini hii tulimuhusia Nabii Nuhu. Kwa hivyo kabla ya kuendelea mbele kidogo, tunaenda kwa Nabii Nuhu ambaye huyu Nabii Nuhu ni yule ambaye Wakristo wanamuita Noa, aliyeambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajenge safina. Safina hile ambaye Mwenyezi Mungu alikuja kuangamiza watu na Nabii Nuhu kupitia gharika ya maji kutoka juu na chini, wakaangamia baada ya kuamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajenge safina. Kwa hivyo Nabii Nuhu huyu kwa mujibu wa Qur'an anaambiwa hiyo dini ndio akahusiwa Nabii Nuhu. Tembea ndani ya kitabu cha Nuhu katika 71 ya Qur'ani, nenda 26.
71:26.
Ni Suratu Nuhu, naam.
71:26 inasema hivi.
Ehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na Nuhu akazidi kusema,
Kwa hivyo Nuhu hapa ndio anazungumza wakati wake ambaye Nabii Muhammad alayhi salatu wasalam anaambiwa tumekuletea sheria ya dini ile ile tuliyomuhusia Nabii Nuhu. Sasa Nuhu tunaenda kwake alipokuwa duniani. Twende.
Na Nuhu akazidi kusema,
Akazidi kusema alipokuwa duniani.
Mola wangu usimwache juu ya ardhi mkazi wake yoyote katika makafiri.
Ehe. Sasa hapa ni baada ya kuwa amefanya dawa, amefanya dawa, amefanya dawa, watu wamekataa kumwamini. Miaka 950 kasoro 50 ifike 1000, Nabii leo anawalingania watu, naambiwa watu waliomkubali Nabii Nuhu walikuwa ni 80, wengine wasema 85, lakini jumla hawajafika 100. Miaka 950 Nabii Nuhu anautangaza Uislamu. Baada ya kufikia pale, basi anamlilia Allah, anamwambia waangamize wote, simwache wote katika makafiri, waangamize wote. Na wakati ule sio kama zama hizi. Wakati wa zamani walikuwa wanaangamizwa pale pale, watu wa Nabii Lut waliangamizwa pale pale. Lakini kwetu kwa Habibu Mustafa, kipenzi chetu, anaambiwa hatuwezi kuwaadhibu madamu Muhammad yuko na wao. Neema kubwa tuliyopata si Waislamu, unafaa kusema alhamdulillah kwa neema ya dini ya Kiislamu kupitia Mtume Muhammad. Hatuwezi kuangamiza hao madamu upo na wao, alayhi salatu wasalam. Enda 28 hapo hapo.
Mola wangu nikufirie mimi na wazee wangu
Sasa Nabii Nuhu anaomba dua, anasema nisamehe mimi na wazee wangu
na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa
na yote aliyoingia nyumbani kwangu hali ya kuwa ni Muislamu na Waislamu wanaume.
ni Muislamu, na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, wala usiwazidishie madhalimu ila maangamizo.
Naam, ndiyo. Unaona, kwa hivyo Nabii Nuhu akiwa duniani aliutangaza Uislamu, anaweka wazi, basi aliyoingia nyumbani kwangu aliyakuwa ni Muislamu. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'an anaambiwa tumekufunulia dini ile ile tuliyomuhusia Nabii Nuhu. Sheria aliyopatiwa ndio hiyo aliyopatiwa Nabii Nuhu. Endelea na Qur'an 42:13.
Na tumekuwa inasema 42:13.
Tunaendelea msingi wa kichwa cha habari kuhusu mada hii imesimamia kwa hiyo aya moja. Naam.
Amekupeni sheria dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe.
Asante. Na aliyofunuliwa Nabii Muhammad. Nabii Muhammad akafunuliwa dini hipi? Alayhi salatu wasalam. Quran sura ya 3 aya yake ni ya 102.
Qurani 3:102 Inasema hivi, Suratul Imran 3:102 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim 3:102, enyi mlioamini,
Naam. Ndio. Aha. Ndio. Anasema Mtume Muhammad, enyi mlioamini.
mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife
Ndiyo. Mtume anasema wala msife.
isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Kwa hivyo hiyo sheria iliyofunuliwa Nabii Nuhu naambiwa tumekufunulia wewe, ina maana Nabii Muhammad anasema usife aliyakuwa wewe ni Muislamu. Haya ni mafundisho aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba anatufundisha sisi Waislamu tusiondoke duniani isipokuwa tumeondoka aliyakuwa ni sisi Waislamu. Na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu atufishe aliyakuwa ni Waislamu.
Amin.
Tukakutana na kipindi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Endelea na Qur'an
42:13.
13. Ndiyo.
Amekupeni sheria na aliyo tuliokufunulia wewe
Ina maana Mtume Muhammad,
na tuliowahusia Ibrahimu.
Tulia. Hiyo dini akahusiwa Nabii Allah Ibrahimu kwa mujibu wa Qur'an na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amemuhusia Nabii Allah Ibrahimu Uislamu. Kuna watu waliochipuka na kusema kwamba Ibrahimu alikuwa dini kadha, Ibrahimu alikuwa dini kadha, hasa dini mbili ambaye leo zinampigania Nabii Allah Ibrahimu, Wayahudi na wasiyekuwa wa ndugu zetu katika binadamu wa Kristo wasema Ibrahimu alikuwa ni Mkristo, Wayahudi wasema hapana, alikuwa ni Myahudi kama sisi. Mwenyezi Mungu kwanza kafuta, kaeka wazi, anasema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Quran sura ya 3 yake ni 67. Mwenyezi Mungu asemaje?
3:67.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
3:67 inasema hivi.
Aha.
Ibrahimu
Mungu asema Ibrahimu
hakuwa Myahudi wala Mkristo,
hakuwa Myahudi wala Mkristo.
lakini alikuwa mwongofu tena mtii,
Aha. Walakin kana hanifan. Aha.
wala hakuwa katika washirikina.
Kwa hivyo alikuwa ni Muislamu huyu, hakuwa katika washirikina. Hasa katika hayo maelezo shekhe wetu akayofafanua katika maelezo ya 68 hapo anasemaje?
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Aha. Tunaambiwa kwani dini aliyokuja nayo Nabii Allah Ibrahimu
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
yani iko sambamba na aliyokuja nayo Nabii Muhammad
na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii Isa
na hiyo Nabii Musa na Nabii Isa ambaye ni Bwana Yesu.
ilikuwa vivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manasara, yani Wakristo.
Aha. Ndiyo. Kwa hivyo hiyo silsila yao manabii wote Mwenyezi Mungu ametuelezea ndani ya Qur'ani kwamba walikuwa dini moja, ilikuwa njia ni moja. Kufikia Qur'ani tumeona Nabii Allah Ibrahim kausiwa Uislamu, akautangaza Uislamu ndani ya Qur'an. Tena Mungu anauliza katika Qur'an sura ya 2 aya ya 138.
Qur'ani 2:138
Tunamwangazia Ibrahim kidogo alafu turudi kwa manabii waliobaki hapo nyumbele. Ndiyo.
inasema hivi 132
Aha. Ndiyo. 38 sura ya 2.
38 138.
Naam. Ndiyo.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu. Kwanza hili ni pambo la Mwenyezi Mungu.
alilotupamba kuweni na nyinyi Waislamu.
Ndiyo. Enda 30 sasa.
30 130 Inasema, na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Aha. Ndiyo. Ndiyo. Na ni nani atajitenga na mila Nabii Allah Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu?
akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu?
Kwa hivyo tunaambiwa Uislamu ni mila ya Nabii Allah Ibrahim. Ndio mtume wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuja, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia fattabiu milata Ibrahima hanifa, we Nabii Muhammad chukua mila ya Nabii Allah Ibrahim. Kwa hivyo mila hii ya Uislamu ni mila ya Nabii Allah Ibrahim, na haya maneno Mwenyezi Mungu ametuitia zamani, Quran sura 22 Sura Hajj aya yake ni ya 78.
Suratul Hajj 22
Naam. Yaani topic ya leo, mada dini ya manabii na mitume ni hipi?
inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Naam. Ndiyo. Wasiokuwa Waislamu msifikie ni ipanga marungu kwenda kupigania lani, kama hapa tuko ndani ya Iqra tunaipigania watu wafahamu ukweli, kwa sababu leo Uislamu kuna sitofahamu nyingi, kama vile Sheikh Amiri wangu aliposema kwamba kuna watu wengi wanazungumza baadhi ya mambo ambayo katika Uislamu hayapo. Kwa hivyo tumekuja kuweka wazi kwamba huu ndio Uislamu wa manabii na hivi ndivyo Uislamu unavyofundisha, sio sitofahamu ambayo zinafahamika. Kwa hivyo Mungu anasema ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Ndiyo.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Ametuchagueni Waislamu tuwe umma generation iliyo nzuri, ndiyo.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Wala katika Uislamu hakuna mambo mazito. Mtu asema mimi siwezi kufuata Uislamu. Kwa nini bwana? Wasi Waislamu wanakaa mwezi mzima bila kula chakula kwa ndani ya friji. La, unajinyima na kujizuia kwa ajili ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu. Na yani kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu na kule kufuka kuna mambo mengi. Uislamu hujawekwa mambo mazito katika Uislamu. Twende.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Nayo dini hii kama vile Mwenyezi Mungu alivyomwambia mtume wetu, fatabiu milata Ibrahima. Wewe Nabii Muhammad, chukua mwenendo, chukua mila ya Nabii alayhi Ibrahimu. Leo mila ziko nyingi sana ambaye ziko, lakini Uislamu ikawa ndio mila sahihi. Ukiangalia ndugu zetu wa Kikuyu, walikuwa na mila wazee wao wakiabudu chini ya mtu mgumu wakitoa viatu, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo Uislamu umekuja kutilia nguvu. Kwa mfano, Mkikuyu alikuwa anaweza kuoa mwanamke moja moja moja, 6 7 8. Uislamu umekuja imetimiza ni wanawake ni wanne. Kwa hivyo ile mila Wakikuyu wataacha kuoa wanawake 6 7, wafuate Uislamu wawe ni wanne, because Mungu ameweka limit. Kwa hivyo kuna mila ambayo ziko. Ukiangalia kama kabila ya Wamasai, msichana mdogo anakuja kumsalimia mzee, anapiga magoti, anaekelewa mkono juu. Hii ni mila ambayo ziko, lakini umeambiwa the best mila ambaye ni ya Uislamu, ambaye ni ya Nabii la Ibrahim. Mtume anaambiwa fuata hiyo mila, ndiyo sahihi. Twende.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko,
Ndiyo. Yaani Mwenyezi Mungu alituiteni Waislamu, sio dini imetungwa. Kama vile nilivyosikia juzi, nilimuona pasta moja rafiki yetu anaitwa Pasta Ndacha, ameweka kaseti katika kanisa, alafu anatoa CD zetu zile tunafanya mdawa mitaani sehemu mbalimbali, anasema hivi ndivyo Waislamu wanavyofanya. Shanielewa vizuri eh? Anasema ndivyo wanafanya Waislamu usiku na mchana, waasilimisha watu. Kwa hivyo Wakristo sisi tukilala tutaamka hatuko tena, ina maana kanisa itaisha. Na mimi nikashukuru sana, nikasema tulikuwa hatuna access ya kufanya dawa ndani ya kanisa, lakini pasta Mwenyezi Mungu amejalia, ameingiza dawa kanisani. Kanisa ilikuwa imejaa bila yeye kujua.
bila yeye mwenyewe kujua.
Ile topiki zote ambazo nazungumzanga dawa mitaani nini, alionyesha moja baada nyingine, moja baada nyingine mpaka ikaisha. Nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu na hekima yake bwana. Uislamu Mwenyezi Mungu utaingia kila sehemu kwamba ufanikiwe. Hii ndio dini sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maliza aya.
Na katika Qur'ani hii pia mmeitwa jina hilo,
Na katika Qur'ani pia tumeitwa jina hilo.
ili awe mtume shahidi juu yenu na nyinyi muwe mashahidi juu ya watu wote.
Ndiyo. Kwa hivyo hii ni mila ya Nabii alayhi Ibrahimu alayhi salam. Kisha Allah asema sisi tuwe ni mashahidi juu ya watu wote.
Wote.
Subhanallah.
Allahu Akbar.
Wakati mtume aliposomewa aya na sahaba wake, anakumbushwa, anaambiwa manabii wataulizwa. Mtume machozi inamtoka. Sasa analia. Sasa manabii wataulizwa na sisi Waislamu ni mashahidi juu ya watu wote. Sasa ushahidi wa Muislamu ambaye ako naye, ambaye ni utakuwa ni shahidi juu ya watu wote, ni ushahidi gani? Ni responsibility ambayo Muislamu ako naye ya Uislamu, ni jukumu ambaye ako naye la kutangaza Uislamu. Leo unabakia na Uislamu wako, hautangaze, upeleki mahali popote, wala hauna adhari yote ya kumfanya mtu apende Uislamu, basi takuwa wewe ni Muislamu jina. Mungu asema utakuwa ni shahidi juu ya watu wote, wewe Muislamu. Kwa hivyo hii ni mila ya Nabii Ibrahim. Tunaendelea na aya 42:13. Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, tumeona kwa aya nyingi, na tukiingia upande wa maswali vile vile nadhani tutamwangazia sana, kwa sababu nafikiri Ibrahimu ndugu zetu wa Kristo wanampenda sana. Anasema ni baba wa imani. Sasa tunasema ni kweli, lakini alikuwa ni Muislamu ule. Kwa sababu anasema Ibrahimu alikuwa na watoto wawili, Isaka na Ismaili. So ina maana Isaka kaanzisha Ukristo, Ismaili kaanzisha Uislamu. Hapo ndio nakuja kudivide kwamba kwa Ibrahimu ndio alitokea Wakristo na Waislamu, wakati si kweli. Ibrahimu alikuwa ni Muislamu na akazaa watoto wake ambaye ni Waislamu. Pamoja mwalimu wangu, endelea na aya.
Tuko pamoja kabisa. Na tuliohusia Ibrahimu na Musa
Na Musa akahusiwa dini hiyo hiyo. Sasa Musa akahusiwa dini gani? Na Qur'an anasema amehusiwa dini hiyo. Qur'an sura ya 10 aya yake ni ya 84, anza Surah Yunus
10 80.
84. Naam.
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha. Naam.
Na Musa akasema,
Wakati Musa yuko duniani akasema, enyi watu wangu,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
ikiwa kweli nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
basi mtegemeeni yeye Mwenyezi Mungu kama nyinyi Waislamu kweli.
Waislamu,
Kwa hivyo Nabii Musa alipokuwa duniani anaambia watu wawe ni nani?
Waislamu.
Sasa vipi leo kuja umtoe Musa katika Uislamu mpeleke dini nyingine? Kwa mfano, Uislamu tumeambiwa aliuanzisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio dini imeanzishwa baada ya mtu fulani. For example, ukiangalia Judaism, Judaism imetokana na jina Yuda. Yuda ni katika kabila 12 za Bani Israeli. Mlango alitokea Bwana Yesu ni kabila ya Yuda. Kwa hivyo before Yuda kulikuwa hakuna Judaism. Angalia Christianity. Christianity imekuja after Christ. So before Christ kulikuwa hakuna Christianity. Sasa vipi leo niambie Musa alikuwa ni Mkristo wakati the word Christianity imekuja baada ya Yesu kupatikana? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ukiwa Muislamu sema alhamdulillah, uko juu ya neema. Uko juu ya neema. Maliza aya.
Inazidi kusema, na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Musa akasema, ehe, enyi kaumu, enyi watu wangu. Naam. Ehe. Kwa hivyo Musa akautangaza Uislamu alipokuwa hapa duniani. Tunarudi katika aya yetu ya 42:13.
Na Isa
Na Isa kadhalika alihusiwa dini hiyo hiyo. Nabii alayhi Isa, hapa kuna kazi sasa, kwa sababu hapa ndio kitovu, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuanza na Isa. Alianza na Ibrahimu, Nabii Nuhu, wote wa, lakini the point hapa Nabii alayhi Isa, kwa sababu hapa kwa Isa ambaye ni Bwana Yesu kuna kazi. Kuna watu wanasema Yesu alikuwa hana dini bwana, ule alikuwa ni Mungu. Vipi Mungu awe na dini? Kwa pamoja bwana. Wengine wanasema hapana, huyu alikuwa ni mwana wa Mungu bwana. Yote haya yamekuja kwa sababu gani? Tutaangalia kule mbele ya safari. Lakini hapa Isa alikuwa dini gani? Quran sura ya 3 aya yake ni 52.
3:52 Qur'ani inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Ndiyo.
Lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshtadi,
Nabii alayhi Isa ama Bwana Yesu alipoona ukadome study nini?
alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kwenda katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Ni nani watakuwa wasaidizi wangu mimi Bwana Yesu kuendea kuitangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Asante.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie. Ehe. Kwa hivyo Nabii alayhi Isa alipouliza wanafunzi wake ni nani atakayekuwa msaidizi wa kuitangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanafunzi wakasema sisi tumejisalimisha, sisi ni Waislamu, tumekubali Uislamu. Kwa hivyo Nabii alayhi Isa akautangaza Uislamu, wanafunzi wake akakubali Uislamu, wakawa ni Waislamu baada ya kupata Uislamu kwa mwalimu ambaye Nabii alayhi Isa alayhi salam. Kwa hivyo alikuwa ni Muislamu Bwana Yesu, akafundisha Uislamu na wanafunzi wake akaupokea Uislamu baada ya mwalimu ambaye ni Bwana Yesu kufundisha Uislamu. Kwa hivyo hii ndio dini ya manabii na mitume. Manabii wote walikuwa ni Waislamu na Qur'ani imeweka sawa wote walipokuwa wakati wao. Tumeona Mwenyezi Mungu vile alivyozungumza, Mwenyezi Mungu ameripoti kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea wazi Qur'an sura ya 6 aya yake ni ya 126.
6:126 inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam, ndiyo. Aha.
6:126. Inasema hivi, nafika mwalimu. 6:126.
Naam,
Inasema hivi,
ndiyo.
na hii dini ya Uislamu
Aha. Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia Mola wako iliyonyooka.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Kwa hivyo Uislamu ndio njia kamili ambaye mwanadamu akiifuata hatapata hasara hapa duniani na baada ya maisha ya duniani. Mwenyezi Mungu anasema hii ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Kisha hiyo dini ambayo iliyonyooka Allah hakuachia pale. Quran sura ya 3 aya yake ni ya 19. Qurani sura ya 3 aya yake ni ya 19. Quran. Twende.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ndio dini ya haki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepatia wanadamu kupitia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini manabii wote walikuwa ni Waislamu, isipokuwa imekuja kukamilikia.
Imekuja kukamilikia kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Quran sura ya 5 aya yake ni ya 3.
5:3.
Naam.
Good morning.
How are you? Naam.
5:3.
Quran. Yaani mada nzuri nikipenda kuzungumzia Uislamu, alhamdulillah. Napenda sana kwa sababu hii ni dini ambayo iko wazi, haina kupambanya, haina kutafuta aya hii na ile ushikanishe ili ionekane kwamba hii ndio dini ya Mungu. La, Qur'ani Mwenyezi Mungu ameweka wazi. Aya zimepambanuliwa vizuri. Yaani wewe tu vae miwani ya mbao ili usielewe. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea wazi kila kitu katika Uislamu.
Lakini nasikia wengine huwa wanauliza, vipi huyu mtume awe Mwarabu, wewe ni Mkikuyu, mwingine ni Mmeru, alafu mnafuata huyu mtume ambaye alikuwa Mwarabu ambaye atikaleta Uislamu. Wengine wanasema kaleta Uislamu.
Yaani hatari sana Mkamba akiniuliza kwa nini mimi Mkamba nimfuata Uislamu wakati Yesu alikuwa ni Myahudi. Wewe uone hapo ni ajabu. Hebu soma haya tarudi huko mwalimu wangu.
Hiyo tunasema ni funny.
Unaona ni fani, yaani mimi Mkamba ni fani kumfuata mtume ambaye ni Mwarabu, lakini yeye Mkamba kumfuata Myahudi.
Naam. Hakuna matatizo.
Unaona kuna kitu ambaye
Yaani wanachukuaga kama Yesu alizaliwa Kenya.
naangalia mimi kama Mwafrika. Sawa eh? Mkamba Mwafrika, alhamdulillah kwa neema ya Uislamu. Mwarabu akiniona ananitamini mjomba, kwa maana mama yao ametoka kwetu. Hajiri ametoka Misri na Misri kwa Afrika. Kwa hivyo mama ya Waarabu ametoka kwetu. Mwarabu akiniona sema ha, huyu ni mjomba yetu. Niko na adhika kwa Waarabu.
Karibu nishangae Hajiri ametoka Ukambani, kumbe ni Afrika.
Karibu nimuulize Hajiri alikuwa Mkamba.
Ametoka Allahu Akbar.
Kumbe ametoka Afrika.
Raha ya Uislamu.
Ningekata mada yenyewe.
Ametoka Misri na Misri kwa Afrika. Kwa hivyo Mwarabu akituona sisi wa Afrika sisi ni wajomba. Haya, wewe umefuata Yesu Myahudi,
Maskini.
nakuwa ni mtihani. Soma haya.
Inasema leo nimekamilisheni dini yenu
Naam. Mungu asema leo nimeikamilisha dini yenu, ndiyo.
na kutimizieni neema yangu.
Kisha nimeitimiza neema. Kwa hivyo Uislamu imekuja kukamilikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio dini imekamilikia. Lakini si kwamba ndio Muhammad kaanzisha Uislamu. La, hiyo aya kwa mujibu wa Qur'an haipatikani wala haipo.
Yaani Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kukamilisha,
Amekuja kuikamilisha Uislamu. Ikawa sasa haina swali wala haina dosari.
kuweka full.
Ukiangalia Bani Israeli, Mwenyezi Mungu aliwaharamishia mambo mengi ambayo kwetu sasa si haramu. Walikuwa na ni haramu kula nyama, kula mafuta ya wanyama ilikuwa kwao ni haramu.
Mafuta ya kondoo kwa ni haramu.
Mafuta ilikuwa ni haramu, lakini kwetu ni halali. Mwenyezi Mungu aliwalipa hivyo kwa ajili ya kuasi kwao. Mungu asema hakuwadhulumu, bali wao ndio waliodhulumu nafsi zao. Kwa pamoja eh? Lakini kwa Mtume Muhammad imekuja Uislamu umekamilika. Uislamu hakuna swali ambalo utaulizwa kuhusu dini ya Kiislamu ikosekane jawabu kwa mujibu wa Uislamu, because dini imekamilika. Twende.
Na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Ehe. Ndiyo. Yaani Mungu ameridhika. Allahu Akbar. Mungu ameridhika na sisi kuwa Waislamu. Sio dini Muhammad katengeneza, sio dini tumebuni, la, ni Mwenyezi Mungu ameridhia sisi wanadamu tuwe ni Waislamu. Kisha baada ya kuwa tumekuwa Waislamu na Allah ameridhika, malipo ya Muislamu takuwa ni mashuki yake ni peponi. Quran 43 aya yake ni 68. Yaani namfundisha huyu mwanadamu Uislamu ndio dini ya manabii na mitume, na manabii wote umeona walikuwa walifundisha Uislamu.
43.
Baada umekubali Uislamu, usiwe na shaka kwamba manabii walianzisha, la, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ametuletea Uislamu, kaukamilishia kwa Nabii Muhammad, kisha akataka sisi Waislamu, akaturidhia sisi Waislamu tuwe ni Waislamu. Sasa umekuwa ni Muislamu baada ya kuridhika na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ndio Mola wako na Mtume Muhammad ndio mtume wako, Allah anakuahidi nini? Twende.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Tena sikia language Mungu anaitumia, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu wala hamtapata huzuni. Ndiyo.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu.
Yaani kule duniani aliposikia Nabii Musa alikuwa ni Muislamu, akasema Uislamu. Na Mungu anazungumzia, anasema kuna watu siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa ujira wao mara mbili. Kwa nini? Kumfuata Nabii Isa, na alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamfuata. Ujira wao ni mara ngapi? Mara mbili. Raha ya Uislamu.
Kina Sasaka hao.
Unashanielewa vizuri eh?
Naam.
Wakati moja Mtume amekaa na maswahaba wake, ikawa yuko pale kimwili, lakini anaonekana mawazo ameenda mbali. Maswahaba anamuuliza, ya Rasulullah, nini unawaza? Unafikiria nini? Anasema moyo wangu waenda mbio kwa ajili ya vipenzi vyangu. Maswahaba akamuuliza, ya Rasulullah, Si sio vipenzi vyako? Asema la, nyinyi ni maswahaba wangu, lakini vipenzi vyangu ni wale atakayekuja baada yangu mimi, wajaniona na wameniamini. Angalia nafasi ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupatia, vipenzi vya Nabii Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Mwenyezi Mungu atukutanishe naye insha Allah,
Inshallah.
Amin.
atujalie tuingie katika janna insha Allah.
Jannatul Firdaus.
Unakaa na Mtume namuuliza, ya Rasulullah, hebu niambie kuhusu habari kule bwana, wakati
Wacha hawa wanamchora milango hawa.
ulipokuwa duniani bwana na rafiki yako bwana Abubakar, mpaka ulipomwambia la tazan inna laha maana, ilikuwa kwa namna gani? Mko ndani ya pango bwana, hebu nipigie story. Uko katika pepo Jannatul Firdaus, mnakunywa supu na Nabii Muhammad.
Sallallahu.
Allah tujalie inshallah. Maliza aya.
Waja wangu ambao na unapenda supu. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu.
Bila supu chakula kishuki, ndugu yangu. Naam,
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Waja wangu walikuwa Waislamu kamili baada ya kuwa tumeamini, tumeambiwa Mtume Muhammad kaufunza Uislamu, tukubali. Nabii Musa alikuwa Muislamu, tumekubali. Nabii Isa amekuwa Muislamu, tumekubali. Baada ya kukubali basi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeliamini aya zangu kule duniani na mlikuwa Waislamu. Nini linatokea? Twende.
Ingieni peponi, yani paradiso,
Ingieni peponi, yani paradiso.
na wake zenu mtafurahishwa humo.
Nyinyi na wake zenu mtafurahishwa umo.
Humo.
Kwa hivyo wewe Muislamu, baada ya kukubali Uislamu kwamba hii ndio dini sahihi ya mitume na manabii na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuridhia wewe kuwa Muislamu, basi mashukio yako itakuwa ni katika pepo au katika paradise, na hii ndio inaitwa passport. Hauwezi kuondoka naye bila hiyo bana. Yaani kutoka hapa kwenda Amerika unaambiwa uwe na passport, uwe na visa, sijui nini, upime mpaka mate kama uko sawa ndio ufike Amerika. Lakini kwenda mbinguni unaambiwa amini Yesu mwana wa Mungu, unaenda wewe.
Hivi hivi tu.
Yaani mbinguni tu wewe amini Yesu alikufa kwa ajili yako, wewe unaenda.
Uibe, unyang'anye, utukane.
Ndugu yangu jameni, unapimwa mpaka mate, passport, unaona eh?
Lakini Amerika upimwe macho.
Na mpaka ualikwe na mtu ambaye yuko kule, visa. Ukikosa uendi na pesa ni yako.
Mbinguni uamini tu basi.
Lakini mbinguni tu wewe Yesu amewekwa msalabani, basi unaenda tu.
Wewe ni janna.
Huko ni kwa mjomba wako, unaingia tunavyotaka bwana. Kule kuna procedure ambayo unafaa uifuate.
Yaani Muislamu afunge, Muislamu aswali na baridi, Muislamu afanye yote.
Hatue haende hija, hatoe sadaka.
Wewe uje hivi hivi.
Alafu wewe uliamini tu Yesu akafa, alafu tukae kiti moja hivi.
Haiwezekani.
Ah,
Ati kweni biguni iko mbili, sisi tutaingia huko, nyinyi Waislamu tutakutana huko biguni.
wewe passport iko ni ya Uislamu.
Wanasema tutakutana huko mbinguni.
Kweli? Kuna aya inakuja, subiri kidogo. 40 40 Quran.
40 40 Qur'ani.
Ni kweli. Kutana kuko, lakini sasa utasikia mazungumzo yao tukiwa huko itakuwa ni mengine na yetu ni mengine. Utapata habari, twende.
Afanye ubaya
Mungu asema hafanye ubaya,
hata lipo ile sawa na huo uovu wake,
hawezi lipo isipokuwa na huo uovu wake, na afanye wema akiwa mwanaume.
na afanye wema akiwa mwanamume au mwanamke.
Yaani afanye wema akiwa pande zote, ni mwanaume au ni mwanamke. Ndio
Wengine wanasemaga wanawake hawataingia janna.
nani kasema?
Wagalatia wanasema
Ah, wewe utaacha mke wako wapi kama alifanya mema na ukafanya moja, mnaingia kule bana.
Wanasema chanzo cha madhambi ni wanawake. Yaani leo hata ukiuliza Mkristo wapi mwanamke ataingia peponi, hawana. Wanaona pepo ni ya wanaume peke yao, sijui mabibi zao wataenda wapi.
Ni mtihani mkubwa sana, ni mtihani. Sasa wewe unaingia pia, unamwachia nani? Unamwachia nani huko nje? Sini
Unaingia peponi unaacha bibi yako.
na unajua raha mwanamke ndio raha. Bila mwanamke hamna raha, Sheikh wangu kabisa.
ushanielewa vizuri eh? Uko pamoja eh? Tusaidi huyo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema afanye wema akiwa ni mwanaume au ni mwanamke. Ndiyo,
Afanye wema mwanaume ama mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao
ndiyo, hiyo ndiyo passport. Yaani bila hiyo kibali, yaani we fanya mema, ufanye nini, Mungu atakulipa hapa duniani kama wewe sio Muislamu. Wako nafanya mema mengi sana, sijui USDA, sijui wanasaidia mayatima, wanafanya nini, yote wanafanya, wajenga barabara. Mungu anakupatia cheo hapo, unakuwa mkubwa wa city council, unakuwa nani, unakuwa nani. Lakini kule mbinguni ulifanya yote hayo, Mungu anakulipa hapa, lakini kule kuingia naye ni sharti Muislamu. Hiyo ndio passport ya kuingia.
lazima.
Ehe.
Inasema basi hao wataingia peponi.
Ndiyo. Hao wenye passport ya Uislamu, kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, hao watafanyaje?
Muhammad Rasulullah, wataingia peponi waruzikiwe humo bila hisabu.
Ndiyo. Kwa hivyo hii ndio passport, bila hii hakuna. Hasa wewe unaiamini kwamba ati Waislamu nyinyi fanyeni mambo yote tutakutana huko kweli, lakini Mungu ashasema ni wapi huko tunakutana. 61 aya yake ni 38 Qur'an.
61:38 inasema hivi, 61:38.
Naam. Nasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
61:38 inasema hivi, 61:38, 61:38 mwalimu,
38 61
38:61.
imekuja. Kompyuta ilikuwa imeingia virus kidogo.
Roho Mtakatifu amekujia.
Naam.
38 61 inasema hivi,
61. Naam. Ndio.
wakasema waliokuja nyuma, Mola wetu walitusababishia
Ndio. Ndio. Iko sawa, enda.
haya, wazidishie adhabu mara mbili mara nyingi huko moto,
Yaani kuna watu siku ya kiyama wanawaambia ya Allah, kuna watu kule duniani walitupoteza. Kwa hivyo because walitupoteza sisi twende motoni, sisi tunakubali utuchome ndio. Lakini wao wapatie adhabu mara ngapi?
mara mbili.
Mara mbili, because wao ndio walikuwa sababu si kupotea. Twende.
Akisha wale wabaya wakishakuwa huko motoni watasema,
Kisha wale wabaya sasa hao washakubali kwenda motoni, alafu wamewekelea ndugu zao makosa ya pili wachome kuliko wao wote. Mungu amewasukuma katika moto wa Jahannam. Sasa wako kule motoni, ndio imekuwaje?
imekuwaje? Ambona hatuoni watu wale watu waliokuwa wakiwahesabu katika waovu, tukiwahesabu katika waovu,
Naomba urudie haya vizuri. Yaani wako kule motoni wanaulizana, we jamaa, wale watu duniani tulikuwa hao ni watu wabaya, wako wapi leo?
waliokuwa wakimfuata Muhammadi?
Yaani wale watu uliona walifuata Nabii Muhammad, tulijua ni watu wabaya, makao yao ni motoni, mbona huku hatuwaoni? Wanawatafuta, wanapiga search, hakuna.
Anasema, je, tuliwafanyia mzaha huko duniani?
Je? Allah, yaani hao watu wa Muhammad hao tulipokuwa duniani tuliwaita kila aina ya majina. Ukionekana una ndevu kama ndugu yetu kutoka Yole, akionekana anaitwa Osama, alikuwa anapiga simu hapa wiki mbili iliyopita, asema mimi niko na ndevu ndio na kanzu yangu nikipita wananiita nani?
Wasama.
Osama. Unaona, isipokuwa Osama jina nzuri tu, si jina mbaya, ni jina katika Uislamu, hipo inatumika Uislamu, atumie hili jina tu. Wako wapi hao watu bwana? Kwa kumfuata Nabii Muhammad tuliona hawa ni watu wabaya, twende.
Na hali ya kuwa ni watu wakubwa akhera.
Kumbe huku ni watu wakubwa bwana, huku ni ma VIP. Allahu akbar, Muislamu wewe.
Tulikuwa tukiwaona wakihubiri huko barabarani, tunaona kama ni skoli chokora chokora tu barabarani, wakiwa dawa mitaani huko.
Tunaona ni watu vikorogosi tu. Una watu ambao hawana mpango bwana. Kumbe ni ma VIP huko. Hebu angalia Muislamu, nafasi Allah amekupa shekhe, nafasi kubwa.
Na leo kuna wengine pia utawasikia ni katika sisi, lakini wakiona wahubiri wakitembea mitaani, wakitembea hapa na pale, wanaona hawa jamaa wamekosa kazi, hawa mnafuatana na watu shida shida hawa, eh?
Wallahi nashukuru alhamdulillah, kwa sababu hii ndio sunna. Angalia Nabii alayhi Nuh alayhi salam anatangaza Uislamu, wale matajiri wanamwambia wewe fukuza hawa maskini waliokufuata, sisi tusilimu. Ambia hawa maskini wamekufuata, waambie watoke, sisi tusilimu. Waambie mimi sijui jina wao bwana, sina haki.
Hata Muhammad aliambiwa hivyo,
Mtume Muhammad mwenyewe anaambiwa wewe waliokufuata hawana kitu, kina Bilali hawana kitu, kama vile kina Bilali wamekosa kitu hapa, pia kule mbinguni hakuna kitu.
Muhammad pia njoo njoo tukupe nafasi, tukupe cheo,
Kwa hivyo wewe hiyo dini yako haina mpango bwana.
tutakutajirisha Muhammad,
Ushanielewa vizuri. Kwa hivyo hii ni sunna. Kwa hivyo sisi kuonekana hatuna kazi, watu waone hatuna kazi, lakini sisi najua hii ndiyo kazi. Tunamwakilisha Bwana Mtume
tena bora,
tena kazi bora kabisa.
Muhammad. Tena Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza ni nani mwenye kauli nzuri?
Shekhe, mpaka kuna wengine anakwambia Muislam kabisa, nakwambia shekhe, bwana tafuta kazi nyingine ya kufanya.
Allah anakuuliza ni nani mwenye kauli nzuri kuliko yule anayemuita mtu katika njia ya Allah Subhanahu, yani katika kauli zote zote ambazo zimetajwa duniani, asungumze president, asungumze nani, asungumze nani, tajiri upi asungumze, unaambua kauli best ni yule mtu anayewaita watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ya Mungu. Na yeye mwenyewe akawa
Subhanallah, Allahu akbar, Allahu akbar.
naye mwenyewe akawa mwema.
Sasa kama Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe amenitetea kwamba kauli yangu ni nzuri, who are you? Wewe ni nani ukizungumza? Wewe ongea.
Mimi nitaendelea because unapozungumza unanitia nguvu na kunitia imani kwamba niko katika haki.
Kabisa.
Ungepatikana wewe, inaonekana kuna kasoro hapa. Ukifanya dawa na usipate vita, usipate dhili, usiudhiwe, basi hiyo dawa yako ina kasoro. Ima ina ria, ina nini, lakini unapopambana unapigwa vita.
Kabisa.
Wacha hiyo kazi bana, hauna kazi, wewe ni maskini, watafuta hela, kila aina majina wapatiwa. Mtume Muhammad aliambiwa, wewe kama ni wanawake Muhammad utakupa, kama ni mali utakupatia, kama ni ufalme utakuwa kiongozi wetu wewe Muhammad, lakini kazi ya dawa wachana naye.
Waombaji, kama ni cheo utapata.
Akasema la, hiyo ni kitu ambayo haiwezekani. Wakaona hii kazi ya Muhammad bwana haiwezekani, tufanyeje? Tufanye nini? Ndio tumuendee Muhammad. Wewe Muhammad fanya hivi. Mwaka mzima hao maswahaba wako na nini, tutakuja tutaabudu Allah. Alafu wewe Muhammad after 1 year na wewe muache Allah ukuje kwetu tuabude Lata, Uza na Manata. Muhammad, are you ready? Hii ni swali nakuja Muhammad yako ndani ya dawa.
Naam.
Hii aya haijashuka msikitini.
Mtihani ameletewa hongo aache dini.
Hii aya haijakuja msikitini. Hata akiswalisha alikuwa ni nje. Wanakuja naambia wewe Muhammad unasemaje? Mwaka mzima tuko na wewe. After 1 year na wewe uache Allah ukuje tuabudu Lata, Uza na Manata. Are you ready Muhammad? Kabla ajibu Allah Subhanahu wa Ta'ala ashasikia mazungumzo hayo na mja wake. Anamtuma Jibril, anachana mbingu saba kuja kwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anamwambia kul, mwambie hao makafiri. Anamwambia namna gani? Siwezi kiabudu mnachokiabudu nyinyi, wala nyinyi hamtamwabudu naye mwabudu. Mna dini yenu na mimi na dini yangu. Full stop.
Hakuna dini kumgawia dini.
Hakuna ati mwaka moja huku mwaka mwingine huku, la. Kwa sababu wangekubali ingekuwa sahihi, hakuna haja ya Mkristo kusilimu. Because 1 year msikitini, 1 year kanisani.
Kuna haja gani?
So anakaa kule kule, ndio Mungu akapiga raba, hakuna kitu kama hiyo.
Ingekuwa tuna shift.
Na shift tu.
Naona interreligion siku hizi.
Ndio hiyo waliilete, lakini sasa Waislamu wale ambao hawana akili waliingia in the faith ambaye ni program ya kanisa, sio program ya government, la, ni program ya kanisa. Wanachukuliwa mashehe, wanachukuliwa mapasta, wanapelekwa mpaka US, wanasimamiwa na kanisa kupelekwa seminar. Unaambiwa hakuna dini bora kuliko dini, tuko sawa. Yaani Uislamu iko sawa. Mungu anasema amekupatia dini iliyo sawa, Uislamu, ili ajalie ishinde dini zote. Alafu Muislamu kubali kwamba dini zote ziko sawa.
Ati hakuna haja ya asiyekuwa Muislamu.
Yaani hakuna haja, yani dini zote we are equal. Hakuna. Mungu ashazungumza, amemleta Nabii Muhammad na dini iliyokuwa ya haki ili ajalie ishinde dini zote. Sasa Muislamu kishakubali kwamba dini ziko equal, hii iko sawa, iko sawa, utakuwa umeipinga aya na utakuwa umeenda kinyume na aya. Kwa hivyo ndio interfaith ambayo ilikuja, ndio ile wakaja Waarabu kwamba Mtume Muhammad mwaka moja huku mwaka mwingine huku, Mungu apiga raba, hakuna dawa kama unaifanya Mtume kaifanya Najran ambaye saa hii ni Yemen.
Kweli.
Baada ya kusikia Mtume Muhammad katimiziwa utume na ujumbe ukafika kule, waitoka 70 bishop, 70 bishop Christian wanakuja kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanafika wakamwambia, tumepata habari kwamba kuna mtume. Akasema naam, mimi ndio mtume. Sasa tuna maswali yetu tumekuja naye, ukiyajibu tutaamini mtume, tukubaliwe ni Uislamu.
Hapo ni Maka.
Ukishindwa tajua wewe si mtume wa Mungu. Basi maswali yanaulizwa bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
We Muhammad, uko na mama? Akasema naam. Uko na baba? Ndiyo, niko naye. Nabii Musa alikuwa na baba, alikuwa na mama. Akamwambia sisi wa Kristo tunamfuata Bwana Yesu, ako na mama lakini hana baba. Si tukimwabudu Yesu kuna makosa Muhammad? Hii aya haijakuja msikitini. Wewe unapinga dawa kama nani wakati Mtume Muhammad kafanya? Hii sijui tuite muhadhara ama tuite dawa mitaani. Wakristo wamekuja kwa mtume.
Ile ilikuwa dawa mitaani.
Mtume anakuja kuulizwa maswali. Si tukimwabudu Bwana Yesu kwa sababu ako na mama hana baba, we Muhammad tuna makosa gani? Kwanza hiyo lugha aliyotumia kwamba una mama una baba, Musa kadhalika, lakini ina maana wewe sio bora.
Wanataka kutudunisha.
Ina maana wewe Muhammad si bora kuliko huyu wetu. Kwanza hiyo kauli moja, na yuko hai anapatiwa hayo maneno kabla hajajibu swali anatumwa Jibril.
Anataka kudhalilishwa.
Allah subhanahu wa ta'ala ashasikia, anamtuma, nenda kule wewe mwambie mja wangu, inna madhala Isa inda Allah, hakika kuumbwa kwa Bwana Yesu kwa Mwenyezi Mungu ni kama kuumbwa kwa Nabii Adam. Alimuumba Adam kwa matope, Kisha Allah akasema kun fayakun. Material ilitumika kwa Adam kwa Bwana Yesu ni kun fayakun. Mariamu angepata mtoto kama sio kun fayakun. Adam alipoumbwa alikuwa ni kitu akisungumzi, kimelala mpaka Ibilisi anakuja anaingia.
Sanamu yani.
Ikisanamu anakuja anaingia, anatokea kwa mapua wapi? Anashangaa ni nini hiki? Mungu anaumba mpaka pale Mwenyezi Mungu aliposema kun fayakun, ndio akainuka akawa binadamu. Kwa hivyo material ni ngapi? Ndio Mungu asema hakika kuumbwa kwa Bwana Yesu kwa Mwenyezi Mungu ni kama kuumbwa kwa Adam. Hii aya imeshuka ndani ya Qur'ani, mtume akifanya dawa na Wakristo.
Hata hii watalakuka kaima ile katika Suratul Jumua, wanamwacha mtume anahutubu na watu wachache.
Naam.
Kwanza ni kule sokoni pia,
Kwa pamoja eh? Kwa hivyo dawa kaifanya kama ni muhadhara mkubwa uliotangazwa ni katika mfalme aliyekusilimu wa nchi ya Sham.
Sham,
Hii ilikuwa ni muhadhara mkubwa ulitangazwa 3 days, siku tatu muhadhara unatangazwa shehe.
mwenyekiti mkubwa akiwa Abu Jahal,
Allahu akbar. Kwa hivyo hii ni mada nyingine pana kuhusu ubora kufanya dawa na umuhimu wa kufanya dawa na sapoti kubwa, sio za aya, sio za hadithi zote, kupitia mashaka wetu ambao wanapitianga kwenye kipindi kama hiki, radio kama hii ya Iqra, na ushahidi wa Qur'ani nyingi sana kwamba mtume kafanya dawa na hii dawa haipingiki hata kwa uchawi.
hata ukijaribu.
Kwako chairman.
Nashukuru sana Bwana Isaac Sasaka kwa maneno mazuri na pia ukumbusho kwetu sisi, maana watu washasahau sisi ni kuntum khaira umma ukhrijat linnas, sisi ni umma bora kuliko umma zote zilizotimilizwa katika ulimwengu. Kwa nini? Taamuluna bil maruf, tunaamrishana mema. Sisi ni watu, ni umma wa da'wa, na bila da'wa basi hakuna umuhimu wowote wa kuishi duniani. Allah subhanahu wa ta'ala amelaani Bani Israeli na akawalaani kupitia kwa Injili, Zaburi ya Nabii Daudi na Injili ya Nabii Isa. Kwa sababu gani? Waliacha dawa, hawakufikisha ujumbe. Na dawa ilikuwa nini? Kuwaeleza watu kwamba la ilaha illallah, hapana pasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na waman yabtagi khaira islama dina, ambaye atataka dini ambayo sio ya Kiislamu, falan yukbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Qur'ani kama alivyosema Ustadhi Isaac katika umuhimu wa dawa hii, Qur'ani yote ni dawa, yote imeshuka ikiwa dawa. Karibu full Quran ilishuka kwa sababu ya dawa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mwanzo wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka akakusanya Bani Hashim, akakusanya Waarabu wote pale kiwajani, akawa akiwaambia jamani, ye kama hamna habari, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na nawaambia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah. Walishangaa sana hao Waarabu, wakasema huyu kijana mdogo juzi tu amezaliwa hapa, amekuja amegawanya ile miungu yetu, Lata, Uzza na Manata kama ulivyoitaja, na ilikuwa zaidi kwa sababu ilikuwa 360, ameifanya kuwa Mungu mmoja. Lazima tujue hizi habari. Alipochuka mtume katika ile kuhutubu, baadaye walituma majasusi waende wa Kiarabu ambao ni makufala, hawakuwa na dini, waende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakitaka kujua huyu Mungu wake vipi, sifa zake vipi. Ndio mtume anaambiwa kul huwa Allahu ahad. Hii sura kila mtu anasoma msikitini, haikosi katika kila sala, lakini mtu anadhani kwamba ni ya kuswalisha kwa sababu anasikia sifa ya Suratul Ikhlas. Ukizoea kuisoma pengine unaisha uoga, unakuwa wewe unakuwa na takwa na Allah. Anasahau kwamba hii sura ndani yake ni dawa. Mtume anaambiwa waambie wale wasiokuwa na dini, waambie wale ambao hawajui kwamba wewe unaabudu Mungu wa haki. Huwa Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, lam yalid wa lam yulad, Mungu ambaye hazai wala hazaliwi. Ndio mpaka sasa utakuta wengi duniani wanasema Mungu ana mtoto, na wengi wataingia motoni kwa hizo sifa za kudai kwamba Mungu ana mtoto, wala hana anayefanana naye hata moja. Wengine wanafananisha Mungu la binadamu. Ukiangalia kama Saidi na hii midevu yake umfananishe na Mungu, itakuwaje vipi?
Hata Muislamu hawezi piga mfano wa Mwenyezi Mungu na binadamu. Yaani kwetu haingii.
Haingii.
Haingii kwetu. Ya pili Sheikh, kuna watu wasema Sheikh, mbona mkifanya dawa mnatumia Biblia? Subhanallah.
Leo nimekusudia tu kutumia Qur'ani kwa sababu Mungu ashasema Uislamu ishakamilika.
Unajitoshelesha.
Hauhitaji mambo mengine kule kando.
Naam.
Na that way sijaguza Biblia leo.
Naam.
Nimetembea na Qur'ani peke yake kuwazungumzia hao manabii wote.
Naam.
Lakini ijulikane sio makosa kutumia Biblia.
Naam.
Walisema wasiokuwa Waislamu kwamba hataingia peponi isipokuwa Myahudi.
Ile Myahudi.
Hawa Nasara, Mungu akasema, akawaambia leteni ushahidi wenu kama nyinyi wa kweli.
Mlete vitabu vyenu hapa.
Hii ushahidi ambaye Mungu ameitisha, leteni ushahidi wenu mutoe. Ina maana kama ni ushahidi aliyozungumza si ni Mungu tu.
Ndio.
Because Mungu anajua mimi sijawahi kuzungumza kitu kama hicho. Wacha lete ushahidi waone.
Maana yeye hajawahi kusema kwamba wataingia peponi wa Kristo na Manasara.
Sasa Mungu anasema kama hii ni wa kweli, leteni ushahidi wenu. Sasa ushahidi wa Kristo ni gani?
Na ndio tunapofikia hapa katika tamati ya sehemu ya kwanza ya kipindi cha Dini ya Haki, ni kwamba na sisi tuwaambia tutakaporudi katika kipindi cha pili, leteni ushahidi wenu nyinyi wa Kristo na Mayahudi.
Kwa sababu nasema mpaka uokoke, uamini Yesu amekufa, kasulubiwa ili uingie wapi?
Naam. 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 Peponi.
Sasa Wakristo watupatie ushahidi wao
kwamba wataingia huko peponi.
Unashanielewa vizuri eh?
Naam.
Sasa huo ushahidi wao wakileta ni gani?
Ni Biblia.
Sasa itabidi akinitolea haya pale na mimi niangalie kama hiyo aya iko sahihi. Na mimi niipitie.
Kabisa. Naam.
Tuko pamoja eh? Kwa hivyo huwezi kupinga ati mimi nisitumie Biblia, ila Qur'ani inatosha kwa dawa.
Naam. Naam. Naam.
Qur'ani inatosha kwa dawa.
Kwa dawa.
Hata wakati wa Wayahudi ilipokuja kuhusu haramu na nini, wakati mmoja Mtume anambia leteni hiyo Torati muisome.
Musome ndani. Hata Saidina Omar alishawahi angalieni katika Taurati.
Ushanielewa vizuri? Lakini si kwamba tuifuate, la, ilikuwa ni ushahidi katika yale yaliyoandikwa ndani. Kwa hivyo ushahidi wa Kristo ni Biblia na kuitumia kumfikishia sio makosa.
Naam.
Lakini Qur'ani imekamilika kwa dawa, inajitosha kama nilivyozungumza kwako, chairman.
Kabisa. Kwa hivyo tunashukuru sana. Tunarudi studio ya pili kwa dada Samila ili tuweze kusikia matangazo na baadaye tutataka maswali katika mada na tuwaomba ushahidi wenyu kwamba mtaingia peponi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.